No mwiyumelelie. Ai, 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 ai. Hapa ni Mukuyuni. Nundu mwiyecha kwacha. Naona umechangamka kweli kweli. Sasa naona wakati umeenda na ni lazima tuingie wote. Lakini na nasikia Kilala bado wako, lakini kwa sasa tuna furaha kufika Mukuyuni. Mukuyuni inyu mwithia mwe msimamo kali, mujipigie makofi. Kumekucha. Hebu weka mabango chini, tumeyaona. Weka hiyo mabango chini, tumeyaona. Songa mbele, driver yuko. Anasonga tu pole pole. Driver alikuwa ametorokea kwa sababu Mukuyuni hakuna mchezo. Komba itu nenda tueleanwe kama mabango chini.
Tufungue njia kidogo. Your Excellency, tufungue njia mbele kidogo tafadhali.
Yes. Anakuja.
Tufungue mbele kidogo, tufungue kidogo, asante.
Thank you.
Tufungue kidogo.
Tusonge mbele kidogo hapo. Lakini hatutaki magari yawe ni mengi nafunika wananchi. Hapo inatosha. Wewe gavana Wavinya wako arudi nyuma. Basi ando maitu ma Mukuyuni, nikisema Wiper utanipa komboa Kenya. Ni wakati wa kukomboa nje. Niwo kanatiwo. Wiper! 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 Wangapi wako tayari kukomboa Kenya, kukomboa Kenya, kukomboa Kenya? Hey, asanteni. Mheshimiwa Kimilu na watu yako, tunasema asante. Hey, nimeona Kimilu anasema four term. Mheshimiwa Gavana Mutula, thank you. Mheshimiwa Jessica Mbalo, thank you, tunakuona. Mheshimiwa Nzambia, thank you, tumekuona. Watu wa Kilome, Senator Dan Maanzo, asante, we can see you. And other leaders, Mheshimiwa Makau, we can see you, thank you. Sasa hata Mheshimiwa Kana alikuwa amefiwa juzi, pole, tumekuona. Sasa nundu ni kwa tuka na ithio na kautu ina haraka twi muci kana tigo, lakini ntuyamwete aeni nimukwenda kuona aeni Mukuyuni hoye. Nikisema harambee one time, sio harambee, harambee. Sasa yetu ni simple. Kuanzia tume ya IEBC wameamua kuandikisha tena ile inaita mass recruitment ya wale watu ambao wanataka kushiriki uchaguzi wa mwaka ujao. Na tumekuja nikanamba itu tumutavye ningubulania buke musi ya ibinde ambaye kutalwa nebikie, ibinde ya kwosa usumbi wa Kenya nebikie, alama kwasia nebikie kwoko yolo na baba inangwe yuba inangwe uloko kiama na mukamba twebita nake kana tiwo andu onthe ala maathiwa ni uthoosya Kalonzo Musyoka soko ni yathela, soko ni yathela. Wote wanaenda huko kina sijui PS mama anaitwa Mbaika alikuwa in my campaign team, wakasaliti nchi, wakasaliti jamii. Wao wakiwaona waambie soko ya kuthoosya mbai ya Mukamba ni thelile. Na mombe mbaitu wameishiwa na akili. Nasikia sasa sijui hata kesho watakuja hapa ma PS, ma permanent secretary. Kalonzo ni wa ikaya ma PS atemoke otete ya Ruto. Wewe weka otete ya Ruto wene we sio mai hata wata. Mambo thukesie. Kwa hivyo hatuna chuki, lakini tunachukia sera mbaya. Ruto na serikali yake wameharibu nchi, Wameharibu elimu, wameharibu matibabu. Na sisi tuko na dawa. Dawa ni Ruto one term. Akienda na katiba turegeshe. Wangapi waliniangalia kwa runinga last night? Kwa sababu nilikuwa nikihutubia nchi yote na hata ulimwengu wote. Tutaregesha nchi ya Kenya chini ya mkataba wa katiba ambayo tuliachiwa na Kibaki. Na mimi mwenyewe mnajua nilikuwa makamu wa Kibaki. Kwa hivyo tunajua jinsi ya kuendesha nchi. Mimi na Kibaki tukaanzisha mfumo wa free primary education. Ruto ameleta kitu haeleweki, inaitwa CBC. Mtoto akipata E ati ndio amepita. Na ile ingine E sasa ametoka badala ya A wanaweka E. Atumeweka exceeding I don't know what expectation. Wameharibu elimu, wameharibu madawa. Na kwa hivyo wakati wao wa kwenda nyumbani umefika. Amesema Ruto kama rais wa jamhuri, watoto wapigwe risasi kwa miguu. Na sisi tumeamua vijana wa Gen Z, vile mliuawa na serikali ya Ruto, na nyinyi mjiandae, mchukue kadi ya kura, mchukue kura. Mko kadi? Mko kadi? Wangapi wako kadi? Tunataka tuone. Mchukue hiyo kadi, alafu mwaka ujao Ruto apigwe risasi moja moja kwa debe. Wangapi wako tayari kumpiga hiyo risasi kwa debe hiyo? Huo ndio ujumbe wetu andu maitũ ma Mukuyuni. Na ingo mutungia muviano ndo msimamo. Nithite ngona na timu ya Kimilu na Sifuna Maiva na sio ndene timu yetu advance ya Kalonzo yukite. Mombe tukesie. Kwa hivyo tusimame imara kwa sasa, kwa sababu ndio nilionyesha waheshimiwa. Kimilu apatiwe microphone hapo, aseme karibu, ndio tusonge mbele, apatiwe microphone. Apatiwe microphone hapo Kimilu, aseme welcome. Amepatiwa? Wapi wewe Kelly? Asante.
Haya, harambee! Harambee! Mbaitwe mwonani, mwonani moka, twithochaeni, na nyawi wakwa ikwi silikali wa Ruto, ni unenga red card, wakwenda nyumbani. Kalonzo aongoze nchi. Tuko na wageni wote, kwa hivyo wageni karibu, tufanye kazi pamoja, tupeleke hii serikali ya Ruto nyumbani.
Thank you.
Asanteni sana watu wa Mukuyuni, asanteni.
Asante. Thank you. Yule nilikuwa sijamtambua ni Mheshimiwa Nzengu, mjumbe kutoka Mwingi North. Nilikuwa nimeonyesha Zambia. Nilikuwa nimewatambua waheshimiwa wengine kwa sababu ya wakati. Mimi nataka, kuna mwingine nataka nimtambue ako hapa, anaitwa Jicho Pevu. Jicho Pevu, jitokeze. Jicho Pevu ndiye huyo. Aha. Asante. Huyo aseme tu jambo. We have two other meetings. One minute, alafu tukaribishe principals.
Hi cousin, Mwesiata, Mwaseo, akiangai ndiye teleka. Sasa mimi nimekuja hapa kuleta ujumbe wa watu wa Mombasa. Nyinyi mko kama watu wa Mombasa. Mombasa wanasema, Mombasa wanasema, na hapa je?
One term.
Na hapa je? Basi mjue ya kwamba hii safari haiwezekani bila ya nyinyi kujitokeza kwa wingi na kuchukua kura. Kura ndiyo silaha yetu ya pekee. Na mimi nasikia kuna watu wanatumwa huku kuitisha watu ID, eti wanapeleka mahali fulani. Msikubali. Mtu yoyote atakuja kuchukua ID yenyu, mkimbize kama gari ya miraa. Mutafanya hivyo? Mutakimbiza eh? Mutakimbiza eh? Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Asanteni sana.
Governor Mutula apatiwe microphone 1 minute. Tafadhali Governor. Mkimbizie Mutula 1 minute.
Harambee! Harambee! Mwamukuyu ni mwaseo. Mwaseo yingi. Ni mwana musumbe wenyu.
Nimukuna visa musumbi wa thanthatu wa Kenya etawata Steve Kalonzo. Yu munthi tukie naeni na menda meke mutiani na Mukuyuni mwakwata tik kembwa ni alimu maasya exceeding expectation. Mheshimiwa Kimilu, thank you. Mheshimiwa Kimilu, thank you. Mheshimiwa Kimilu, thank you. Indi nenyu nimukulie kulio yimwe o yimwe. Indi nenyu mwitikila mukuaniwe ukwasi na waliku Kasongo nuyana na Kalonzo UDA yina mwanya ku komuukia na mwiwete na vinya UDA yina mwanya ku mboka nundu mena mbesa mwiyosa na mwiya na mwiyasya Mwĩai niwe mwithi wakwa. Ngai amwathima nawe mwikanesa.
Thank you. Thank you, Junior. Because we have to stop by Mheshimiwa Gavana Wavinya ainue mkono, ndio huyo. Gavana wa Machakos ndio huyo. Senator ataongea mbele kule wote. Amegive is Mheshimiwa Mama County Rose Museo ndio yule pale, ilikuwa jinsi ya mtambulisha. Na hapa kuna Mheshimiwa Robert Mbui, Majority Leader kwa bunge, mjumbe wa Kathiani ndio huyo. Hapa kuna Mheshimiwa Susan Kiamba, alimwambia Ruto, na hiyo mimi sipendi. Ehe. Alafu tuko na Mheshimiwa Mubango ni kuma Masaku. Tuna Deputy Governor Moleli ako hapo, nimemuona Deputy Governor. Deputy Governor yule nimemuona. Oh, Senator wa Kitui amejitokeza, Senator Wambua ndio huyo kwa Senate. Moleli ndio huyo, Deputy Governor Junior. Asanteni, tutaongea mbele. Unajua wote we have to get there. I'm quite sure if you look at your watches, mtaona Speaker Mbilo ndio huyo. Thank you so much. Basi nitamuuliza very briefly my colleagues, Mheshimiwa Mwafrika. Unajua mheshimiwa anaitwa Mwafrika, mjumbe wa Roysambu, Nairobi. Aha, mwanzo alimuonyesha, alionekana. So very briefly, ngoja JB Muturi, speaker wa bunge, leader wa Democratic Party, aseme jambo. Thank you.
Mukuyuni oye! Baito mwiyaseo mwiyaseo enge bana muminete obo musumbe ba
Unajua mombe wewe Mokambo, mombe Mukamba.
omundu twamwe musumbe ni mumwene eva eva Harambee! Twasia William Kipchirchir Arap Ruto, wewe vile umeharibu uchumi, masomo, afya, wewe ni one term. Harambee! Lakini kama vile kiongozi Kalonzo ametuambia, risasi yetu ni kura yetu. Ni kweli? Kwa hivyo lazima tujiandikishe kuchukua kura. Lakini mimi nataka kuuliza watu wa IEBC, leo wamefungua vituo 24,599. Most of them are understaffed. The equipment there are malfunctioning. Zingine hazina stima. IEBC, hiyo ukora mnaambiwa na Ruto mfanye, tafadhali mjue sisi hapa katika alternative government tunawaonea mbali, tumewaonea 18. Ujue lazima Gen Z wachukue kura kulingana na vile sisi wenyewe tutaamua. Harambee! Wacha nikomee hapo kwa sababu tuko na shughuli mrefu.
Basi Mheshimiwa Fred Okango Matiang'i, deputy leader wa Jubilee, amesafiri kilomita mbingi kufika hapa.
Haya, Mukuyuni hamjambo? Hamjambo tena. Nimesafiri kilomita 600, sio mbili vile Mheshimiwa Kalonzo amesema. Wiki mbili zilizopita tulikuwa na yeye Kisii, tukatembea pale vizuri sana. Wazee na akina mama wa pande ile wakaniambia, sasa funga safari moja kwa moja mpaka Ukambani, uende usalimie Kalonzo wa Musyoka, mupange vile mtasaidia Kenya hii. Walifanya vibaya? Walifanya vizuri? Nionyeshe salamu ya watu wetu wa Kisii vile walifanya vizuri kunituma hapa. Sasa nimefika hapa ndugu zangu na wenzetu hapa wote kwa safari hii ya kusaidia kukomboa nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu ya muda na wakati tulionao ni mchache sana, nasema asante kwa viongozi wenu kwa makaribisho yao. Nasema tukae pamoja, tuko katika safari hii ya kusaidia nchi yetu, na ninawaomba tafadhali kila mtu achukue kadi, kwa sababu uchaguzi ujao mwaka ujao ni wa ajabu na ni uchaguzi wa kihistoria. Tunahitaji kufanya mabadiliko ya kipekee katika nchi yetu ya Kenya. Tumekubaliana, tuko tayari kufanya kazi. Wakati mwingine tutatembea hapa tuwaeleze wazi mipango yetu yote mirefu, vile sisi tunataka kurejesha elimu bora katika shule zetu. We want to bring about order in the country, to manage our country better than it's being managed right now. Na mnajua hiyo kazi tumefanya mbeleni na tunaweza kuifanya vizuri sana. Si mnajua hivyo? Mnakumbuka Linda Mama ambayo ililetwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na serikali ya Jubilee. Tunataka kurejesha hiyo. Ndipo nimeandamana na viongozi wote karibu wa Jubilee, wakubwa wa Jubilee. Secretary General wetu ndio yule Bwana Ole Kenta, Chairman Bwana Kemosi ndio yule. Niko na viongozi hapa, maseneta kutoka Kisii. Seneta wetu Richard Onyonka kutoka Kisii amekuja na mimi. Seneta Gloria Orwoba ako hapa na viongozi wengine wengi. Mwisho, tunataka kushirikiana, tutembee katika barabara hii tukiwa pamoja. Wananchi, mnatuunga mkono tutembee pamoja? Hebu nione wale ambao mnatuunga mkono tutembee pamoja. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante ndugu Fred. Thank you. Simuoni ndugu Eugene Wamalwa. Ah, ndio huyu hapa. Mtoto wa Ingo. Eugene Wamalwa.
Mukuyuni hoye! Mukuyuni harambee! Muko one term? Hebu mrudie tena, harambee! Mukuyuni muko kadi? Mimi Wamalwa niko kadi. Nyinyi je? Muko kadi? Tuwashukuru Mukuyuni sana, sababu juzi kuna ile timu yetu ingine ya one term, Mheshimiwa Kimilu aliwa host hapa na mkawakaribisha. Hivi leo timu ya one term tena tumerudi, tuko hapa na leo tumekuja tu kuconfirm kama Mukuyuni umeamua ama hamjaamua. Mumeamua Ruto Sonko na mauaji yake one term. Hata yeye anajua yeye ni one term. Mnajua ni kwa nini? Sasa ameanza kupora mali ya umma yote, sababu amejua baada ya hii term anaenda wapi? Nyumbani. Amepora ports zetu zote, JKIA, KPA, hata ile ya Lamu. Sasa hata ile M-Pesa yenu kina mama wanatumia hapa boda boda, hata M-Pesa pia anataka kuiuza. Mtakubali kweli? Tumeenda kotini, Kalonzo anaongoza timu yetu, ndugu yetu Tony Gachoka ako hapa. Kesho nasikia bunge iko inafunguliwa. Bwana Kimilu na wabunge wetu mlio hapa, our leader Robert Mbui uko hapa. Tumeona ya kwamba you are resuming sittings from recess tomorrow, na ya kwamba mambo ya Safaricom wanataka watumie bunge to fast track. Tafadhali msimame imara. Mahakama imesema hiyo mambo yasitishwe hadi kesi isikizwe. Tuko pamoja? Sisi tunaomba watu wetu wa Mukuyuni mtupe huyu Kalonzo tuunde serikali. Mko tayari? Mumefunga hapa Ukambani, umelock. Tumekuja kuconfirm Kasongo ni kufinish, kufinish. Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Sasa Tamkaribisha Kuso Rigathi wa Gachagua. Hey.
Hey. Mukuyuni oye! Mukuyuni oye! Baitu muyaseo, muyaseo ingi, muyaine museo na mavinda onde. Hi cousins. Hi cousins. Makuzo hi. Makasini wapendane wasipendane? Makuzo wakae pamoja wasikae pamoja? Makasini watafute serikali pamoja wasitafute? Makasini wafukuze Kasongo pamoja wasimfukuze? Asante sana. Mimi mnajua chama yangu inaitwaje? Kazi yake, kazi yake, si ndio imenileta hapa? Mimi sina kibarua ingine hapa. Nimekuja kufanya nini hapa Mukuyuni? Si hapa ni Kaiti? Hapa Mukuyuni na Kaiti munasemaje? Ati munasemaje Mukuyuni? Ati munasemaje? Hapa ni one term. Wacha nione harambee. Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Keng'ei, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Bas, si kazi imekwisha? Iko maneno ingine? Niongeze maneno ama niwachie hapo? Eh? Sasa hapa Ukambani, kiongozi wa Ukambani ni nani? Huyu Musyoka ndiye huyu? Sioni kama ni yeye. Hapana. Huyu ni Kalonzo mwenyewe, mwenye kusema. Akichasema kuna mwingine anasema, na nasikia amesema ni one term. Sasa kama amesema ni one term itakuwaje? Kalonzo amesema ni one term itakuwaje? Iko mtu ya kupinga? Na ile wasaliti wanashida kwa Kasongo. Eh? Sikia wewe my cousins. Wewe my cousins. Kuna pahali munaangusha kuzo wangu. Munamuangusha. Nyinyi munampenda, munamuheshimu, munamtii, lakini munamchanganya. Kila uchaguzi munakosa kuchagulia yeye watu yote ya Wiper, munachagua watu ovyo akina Mutuse. Eh? Si ndio? Sasa si mimi nasikia hii msichana alikuwa PS yangu anaitwa Terry Baika. Ni mtu ya Kasongo. Simuulize mimi. Si mimi ndio nilikuwa na Kasongo. Nikikwambia Terry Baika ni mtu ya Kasongo, si unaelewa? Sasa niseme nisiseme? Sasa Terry Baika akija hapa, mtawacha Kalonzo muanze kumsikiza? Eh? Msituangushe. Kiongozi ako na nguvu kulingana na askari amepewa na watu wake. Ndio huyu Kalonzo afaulu. Mtafutie yeye wazalendo Ukambani, watu wanamheshimu na kumtii na hawezi kusaliti jamii ya Wakamba. Si ndio? Pale kwangu mlimani nimetangaza vita na wasaliti. Wakiniona wanakimbia. Jana nimeenda Matanga, msaliti moja alikuwa huko karibu avunjike mguu akitoroka. Kwa sababu nimetangaza vita na wasaliti. Nimeanzisha operation inaitwa Fagia. Sema Fagia. Nikisema harambee sema Fagia. Harambee! Wasaliti wote, Terry Baika, Mutuse, UDA, Wirubaro, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi anasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Unajua pale kwetu mlimani Hii jamaa nimemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego. Sasa anaingia juu ya gari anaongea matope. Ati iko kiongozi, ati ng'ombe yake ilikufa, ati iko na kupe. Ni ujinga si ujinga? Ati rais wa Jamhuri ya Kenya anaambia Wakenya ati ng'ombe ya fulani ilikufa kwa sababu ya kupe. Sasa amekuwa mtangazaji wa vifo ya ng'ombe. Sasa hii ni mambo gani? Eh? Mimi niseme nikimaliza. Watu wengi wananiuliza na sasa nitaanza kusema. Wewe Riggy G ulikuwa na hii Kasongo. Hii Kenya ilifika hapa namna gani? Nimekuwa nikijaribu kueleza, lakini maneno mengine kwa sababu mimi ni mzee na ficha ficha. Lakini nimefika mahali Wakenya wananikaza. Si ndio? Na shida iko Kenya ni kwamba watu wengi rais alipatia kazi. The consideration was not professionalism, competence or meritocracy. Ilikuwa ni other considerations that are embarrassing to us as a country. Na ndio nitakuwa wiki ijayo nikieleza ministry by ministry why there is a problem. Niseme hapo defense iko shida gani? Niseme hapo tourism iko namna gani? State Department of Aviation hii ya Baika iko shida gani? Si ndio? Ile MSME iko shida gani? Ile wildlife iko shida gani? Ile ya tourism iko shida gani? Ile ya diaspora iko shida gani? Because tuliwachana na meritocracy and competence. President akachagua watu to very important offices, kazi hawezi fanyika. Huyu Tere Baika alikuwa PS yangu, hakuna kitu naweza mwambia. Anakupigia gusu. Eh? Ukimwambia wewe PS iko nini, nasema eh. Si ndio? Niseme nisiseme? Hiyo maneno nitaeleza Wakenya because sisi tukipata serikali, wale wote watapata kazi ya waziri ama PS, wakuwe waume ama wamama, it will be on professionalism, meritocracy and competence and no other consideration that is embarrassing to our country. Si ndio? Tumekubaliana? Mtaamuka mapema kufukuza Kasongo? Saa ngapi? Hata saa 11. Wewe nitakupiga. Hata saa 11. Wewe Kasongo hawezi fukuzwa saa 11. Hii mtu ni mtu kali. Kufukuza Kasongo ni kuamka saa 7 ya usiku kama iko giza. Harambee! Mimi nimeshukuru. Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Ati? Ati? Sasa mkija pale, mimi pale ndio mwenye kukohoa. Sasa hii Kasongo ameona nimemfinya, ametafuta ile mtu anaitwa Soprano ati amsaidie. Sasa watu wanasema hii Kasongo mambo yake ni mbaya. Kama ametafuta Soprano amsaidie, kimeumana. Sasa Soprano amefika pale mlimani atakusaidia Kasongo. Ati mimi ni fire. Watu wanamwangalia. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Hiyo mtu ni bure si bure. Si mambo ya Kasongo imeisha. Asanteni, Mungu awabariki. Thank you very much.
Thank you. Thank you andu maitu ma Mukuyuni. Ekai tukethia andu ma Wote na Kilala. Na ngangari